Aziz Ki amemaliza mkataba wake na Yanga na pia amegoma kusaini ofa mpya ya Yanga. Wanapambana kumbakiza Yanga, hawana usemi kwa sababu wanaelewa kazi yake na mambo ndiyo hivyo. Bana, management ya Simba inafanya mawasiliano na Aziz Ki na Simba ipo tayari kutoa gharama anazotaka Aziz Ki ikiwa ni pamoja na mshahara. Mazungumzo kati ya Simba Feitoto klabu yake ya Azam yanaendelea vizuri kwa makubaliano ya Simba kuona uwezekano wa kuvunja mkataba wake. Aidha, Simba inaendelea kufuatilia kwa karibu sana uwezekano wa kumpata Fiston Mayele pia kupitia makubaliano ya mkopo kutoka Pyramids. Kuhusu Moses Phiri, upo uwezekano mkubwa sana wa Simba kumrejesha kikosini kutoka Zambia ili aungane na wenzake kwenye pre-season ya msimu mpya unaofuata. Na tarehe 28 Mei 2024 kuna wachezaji wa Simba wataagwa hadharani uwanjani siku ya mchezo wetu wa mwisho wa kuhitimisha msimu wa mwaka 2023-2024. Beki Kisiki Lame Kilawi wa Coastal Union ni mali ya Simba tayari miaka miwili mfululizo, atachukua nafasi ya Hamis Kazi ambaye atauzwa ama kutolewa kwa mkopo. Na Enoki Inonga Esomba Onana na Saido Debazonki zapo kumradhi wataachwa na Simba msimu ujao ili kupisha wachezaji wengine wapya wa kimataifa. Kibu Denis Prosper ni mali ya Simba kwa miaka miwili mingine, tayari taratibu zake za usajili mpya zimekamilika kwa asilimia zote, na management ya Simba inafanya kila jitihada ya kumbakiza Sadio Kanouté ambaye ameonyesha nia ya kutaka kuondoka Simba mwishoni mwa msimu huu. Pia tutaendelea na kupeana updates mbalimbali kuhusiana na tetesi za usajili. Kikubwa endelea kusubscribe Jebison Paul TV kusudi niweze kujuza mengi kuhusiana na taarifa mbalimbali.
Ujao, mabadiliko ambayo tutakwenda kuyafanya kwenye timu yetu, watu watashangaa sana. Kwanza wale wachezaji ambao wanaunda kikosi cha Simba hivi sasa, atakayesalia Simba Sports Club basi atabaki kufanya kazi, na safari hii hatutacheka na mtu, tutakuwa very serious, tutakuwa wakali kuhakikisha kwamba malengo ya Simba yanafikiwa.
Kabisa.
Yaani ni zaidi ya kabisa.
Hatumwi mtoto dukani.
Msimu ujao ni vita. Yaani hatutashiriki ligi msimu ujao, tutashiriki vita. Yaani ukiweka kichwa tunaweka nyundo. Tutafanya vibaya mno msimu. Tumedhamiria makubwa, niwahakikishie wana Simba, tumedhamiria makubwa sana. Heshima yetu lazima irejee. Fidikiwa anasema nipe heshima yangu au niichukue kwa nguvu. Sasa msimu ujao tunakwenda kuichukua heshima yetu kwa nguvu. Watu watalia kilio cha mbwa koko.
Wanasema Simba sasa hivi ang'ati, unamshika tu hivi.
Sawa, sisi tunakubali yote hayo, lakini msimu ujao watacheza mita 200 na Simba, kwa sababu ukimsogelea hata mita 100 amekufanya vibaya. Kuna Feisal na Aziz Ki, mipango yetu.
Feisal na Aziz Ki.
Anamaliza mkataba na mpaka sasa hajasaini mkataba.
Aziz Ki.
Yes, mpaka sasa hajasaini mkataba na amegoma kusaini mkataba. Simba Sports Club tunaanza kumtazama kwa jicho la uchu.
Kwa mnapeleka ofa au mmeshazungumza naye?
Ni free agent, unaokota tu wa. Feisal ndio bado ana mkataba na timu yake. Hayo yanahitaji mazungumzo sana, sijui maneno. Lakini huyo mwingine ambaye amewagomea kusaini na hawasemi kwamba Azizi Mtoni kwa Azizi Ali amegoma kusaini mkataba, na kama amegoma kusaini mkataba, tafsiri yake anataka malisho mema. Malisho mema atayapata Simba Sports Club. Hebu ukawaulize sasa hizi, sababu target yao sisi tulikuwa tunajua ni Kibu Denis.
Ndio alikuwa mtambulisha kwenye jengo.
Walipolala ndipo tumeamkia sisi Simba Sports. Target yao ilikuwa ni Kibu Denis Prosper. Imekula nguzo, imegonga mwamba. Kibu Denis aliwaambia, kama mnanitaka mimi, uzeni hilo jengo lenu la hapo Bwawani, hela mnipe mimi. Hii sio masiara. Walimfuata, tunakutaka tukusajilie, alafu tutabandika picha yako. Kibu akasema sawa, ukibandika picha mimi napata kitu gani?
Najua tuwaumize roho. Najua wewe Kibu mchezaji mzuri.
Alafu inakuwaje? Yaani mimi napata nini? Akaona wana maneno mengi. Akawaambia very simple mathematics. Lile jengo lenu la pale Bwawani, hata kama linajaa maji it's fine. Nyie uzeni lile jengo au nipeni hati ya lile jengo, mimi niwe mmiliki, ndio nitakuja kwenye klabu yenu.